Sikutoa zaka, maana nyumbani kulikuwa hakuna kitu.
I did not give tithe because there was nothing at home.
Sikutumikia Mungu, maana sikuwa na pesa ya kutosha.
I did not serve God because I did not have enough money.
Mimi siku moja Mungu wa missionary ndani ya watumishi wake, nina 100 tu ndio nimebakia nayo mfukoni pale nyumbani mwangu.
One day, God of missionary and his servant, I had only 100 remaining in my pocket. In my pocket.
Mwenzangu hayuko.
My spouse was not there.
Nina 100.
I had only 100.
100 hiyo yataka unga, 100 hiyo yataka mboga, 100 hiyo yataka mafuta, 100 hiyo yataka sabuni ya kufulia mavi ya watoto.
I need flour. I need vegetables. I need cooking oil. I need soap from that to wash for my children.
Pesa ni hiyo 100.
And the money was only 100.
Mungu wa missionary akaona hii 100 yanihangaisha, akaona ananiokoa, akaniambia chukua hii 100, enda utoe zaka ya mumeo.
God of missionary saw this 100 is making me wonder. He wanted to save me. And he told me, take this 100 and go give tithe for your husband.
Nikafanya kuuliza Mungu tena.
I asked God again.
Amen.
Amen.
Mungu tena.
Again, God.
Lakini kumbe yeye anataka anishughulikie.
But yet, him, he wanted to care for me.
Kabadilisha nguo zangu nikaja.
I changed my clothes and came.
Nikachukua kitambaa changu cha mkono nikafunga kwa kona ya kitambaa.
I took out my handkerchief and tied the money on it.
Mbio, pepo haachi kunihubiria.
I came running. The devil was still, people are taking thousands, and you are only taking 100.
Watu wanapeleka maelfu, wao wanapeleka 100. Nikamwambia ndio yangu.
I told the devil, this is what I have.
Maelfu ni ya wale, mimi yangu ni hii 100.
The thousands are theirs, mine is this 100.
Amen.
Amen.
Yangu ni hii 100.
What I have is this 100.
Ananiambia hii ni aibu, waenda kutoa 100.
He told me this is shame. You are going to give 100.
Nikamwambia kama ni aibu, naenda kwingine leo.
I told him, if it's shame, I'm going to another place today.
Naenda kule ambako ni kukuu kwenyewe.
I'm going to a different office where the senior office.
Nikaenda hata nabisha mlango huku nafungua.
I went. Then I was knocking while opening the handkerchief.
Kaambiwa haya ingia.
And I was told, come in.
Naambiwa haya karibu.
Yes, you are welcome.
Kiti hicho. Namwambia basi hata nitaketi.
Here's the seat. I told him, I will not even sit.
Siwezi kuketi hiki kiti ni cha watu waingiao kama wewe.
Be seated on this seat. This is for people who come in like you.
Haya nikaketi.
So I sat.
Nikaonja kile kiti.
And I told him now, this is tithe for my partner.
Kamwambia haya, hii ni zaka ya mwenzangu. Akaniambia Mungu akubariki sana mama.
Then he said, may God bless you so much, mother.
Pepo anasema anakuadaa au hivi anakuombea baraka.
The devil was telling me, is he meaning it or he's wishing you blessings?
Amen.
Amen.
Anakuadaa, anakuombea baraka.
Is he telling you the truth?
Lakini kuonyesha ananiombea baraka, nilisikia hapa juu baridi ya kitofauti, kama nimemwagiwa maji ya barafu.
But to show that he was wishing me blessings, I felt on my head some kind of coldness, as if water had been poured, the cold water.
Amen.
Amen.
Nikatoka nikaenda nyumbani.
I came out, went home.
Nataka nibadilishe nguo nivae zangu za nyumbani.
I want to change clothes so that I put on the other clothes.
Nasikia kijana amekuja na baskili, anapiga kengele ili nitoke nimpokee.
I had this a young man that had come with a bicycle, and he was ringing the bicycle bell so that I come out and receive.
Nikatoka nikasimama mlangoni.
I came out and stood at the door.
Akaniambia, mhubiri, Bwana asifiwe.
I said, preacher, praise God.
Bwana asifiwe sana.
Praise God indeed.
Nimekuletea mzigo wako.
I brought your luggage.
Nikasongea pale alipokuwa.
I moved closer to where he was.
Alikuwa na mzigo mwingine mdogo kama Biblia na mahindi debe mbili huku.
He had some small parcel like a Bible and two buckets of maize on the behind.
Akaniambia, huu mdogo si wako.
I told me, the small one is not yours.
Wako ni haya mahindi.
Yours is the maize.
Shika baskeli nifungue.
Hold the bicycle so that I can untie.
Mimi nashangaa.
And I was surprised.
Ile 100 imefanya nimeshughulikiwa napata debe mbili za mahindi.
The 100, now it has made me, I'm cared for, I'm getting two buckets of maize.
Akafungua akapeleka pale mlangoni.
He put it at the door.
Sikujua tutakula nini.
I did not know what we will eat.
Sikujua tutashinda vipi.
I did not know how we'll spend the day.
Debe mbili za mahindi, tukalasima, tukalasima, tukalasima miezi miwili, na nilikuwa na 100.
2 buckets of maize. I ate maize meal. We ate maize meal. We ate maize meal for 2 months. And I had only 100.
Mungu huyu wa missionary huyu hataki mtu muongo aliye na utu wa kale, maana hatamshughulikia.
This God of missionary does not want a liar, one who has the old man, because he will not care for him.
Amen.
Amen.
Mtu akiwa anakutaka atajaliwa kuvua utu wa kale na kuvaa utu upya.
When one has the wanting, he'll be enabled to put off the old man and put on the new man.